Lakini huwezi ukamsukumia mzigo kama huo kwamba ajibu yeye. Ajibu nini? Au kusema kwamba Rais Samia nchi haijamshinda Samia, nchi inakwenda. Haya ni matukio ya watu wachache wanayofanya kutaka kuvuruga nchi. Watanzania tuunganeni, tuweni makini, tushirikiane kuwaibua hawa watu. Mfano wa pili, hata washirikina nchi hii wamekuwa ni wengi mno, wengi mno. Yule mtoto wa Zeluzelu aliyeuawa kule Bukoba asingeonekana, angekuwa ni mtu mkubwa, so angesema yeye ametekwa na usalama wa taifa au katekwa na polisi. Yule mshirikina aliyemkuta ameua watu zaidi ya 7 Dodoma, anaenda na wazika wima, wasingeonekana wale watu, singesemekana serikali ndio inawateka kupitia polisi na idara ya usalama wa taifa. Haya, wale watu waliouawa sijui wawili huko na ndugu yao mwenyewe huko Usukumani, sijui huko Geita, sijui wapi huko, kama isingejulikana kumkamata yule mtu, singesemekana kwamba polisi na usalama ndio wanaua watu. Kwa hiyo haya mambo watu watulize akili, tusiyatumie kama mtaji wa kisiasa. Haya mambo ni hatari na ni makubwa na yapo na watu wanapotea kweli. Tusimameni kama Watanzania kuungana, yasitugawe haya mambo. Mimi leo nimeitwa waandishi niongee haya machache, lakini nataka mimi nipinge kwamba sidhani kama vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinahusika. Ni mambo mabaya na ni mazito. Wafanya hivi watu wa idara ya ulinzi na usalama kwa maslahi ya nani na faida gani jamani? Kwa faida ipi? Mfano wale vijana waliotekwa huko walikuwa na athari gani katika nchi? Wana athari gani wale vijana kule? Hawana athari yoyote kusema kwamba wakisimama ni tishio, wana convincing power, wana majority, wanaweza wakaitia msukosuko serikali. Wana athari gani? Au hata hiyo Chadema ina athari gani kwa hivi sasa? Mpaka mtu awe anateka wanachama wake, wana athari gani? Nani asiyejua kama Chadema ipo? Serikali yenyewe ndio imewasajili Chadema, imewasajili CUF. Kwa mujibu wa katiba wamekubali kwamba tufanye usajili wa vyama hivi vya siasa, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anateuliwa na rais. Haya, vipi tuambie tena uweze kuwateka watu wao? Hili jambo ndugu zangu, watu wa dini, mashehe, wachungaji, mapadre, kuna sababu ya kukaa kulidiscuss na kuliangalia kwa mbali sana, na hata wanasiasa kukaa kuliangalia, chama tawala, vyama vya siasa kukaa sasa kulitafakari kwa umakini mno mno mno. Vinginevyo hii ni fitina kubwa inakuja. Huu ni uadui unakuja kutufitinisha sisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili Watanzania wapoteze imani kwenye vyombo hivi. Huu ni ukweli usiopingika.